Pale.
Wacha we. Ha.
Inaitwa tia hela, bonyeza maokoto.
Sawa sawa. Nipe dili, nipe dili.
Kesho asubuhi naomba ufike pale.
Haina shida, si unajua mza mistari mimi. Haina.
Nitakuelezea.
Sawa sawa.
WhatsApp.
Poa.
Haya poa.
Haya, tukuone kesho.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Bwana ametenda miujiza yake haina mfano. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tia hela. Tia hela. Naomba kikombe kikapu cha maokoto. Naomba kikapu cha maokoto. Naomba kikapu cha maokoto.
Ametenda Bwana, ametenda kabisa.
Hiki hapa kidogo. Tia ulichonacho. Tia hela.
Tia hela, tia hela.
Tia hela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona mmetoa shilingi 50 sasa jamani? Au sio?
Mambo yaendi.
Sawa, sawa, inukeni, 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 inukeni. Kibega, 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 kibega. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyowaambia jana kwamba leo kuna mchungaji anaitwa Upako bin Mafuta, sawa?
Amen.
Anakuja leo katika kanisa letu, sawa? Ngoja nataka nipe pambie. Nataka nipe pambie. Chini, juu. Chini, juu. Chini, juu.
Haya.
Makorokocho! Makorokocho!
Tell me, tell me.
Karibu, karibu.
Muda umefika?
Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Don't worry.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu, karibu.
Ah, asante sana. Sasa nipokee tena mzigo kidogo. Leo full manini? Full manini? Full mapako. Nimekuja na full mapako. Ah, sawa sawa. Okay. Okay, mwenyeji niende nipe kwa laini.
Sasa mchungaji mwenyewe ndio huyo hapa.
Ehe.
Sawa?
Ametenda.
Mchungaji anaitwa Makorokocho, sawa? Makorokocho.
Naam.
Karibu kwa ibada.
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu kama nilivyotambulishwa, Makorokocho full manini? Maupako.
Makoto.
Sasa leo nimekuja na vitu kadha wa kadha, sawa? Leo mtafunguliwa, sema mtafunguliwa.
Tutafunguliwa.
Sema mtafunguliwa. Sema nitafunguliwa.
Tutafunguliwa. Nitafunguliwa.
Sasa leo nimekuja na mapako kama yote. Ajabu hapa nimeshuka na ndege.
Kutoka airport.
Uliwaambia?
Ameshuka na ndege. Sika pale amesha.
Sawa sawa.
Kama kondoo na huyo ndo mwenyewe.
Sasa okay. Nimekuja na miujiza mitatu.
Mitatu.
Mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Nasikia ndani ya roho yangu kuna mtu mwana pepo la 4G.
Nakuona tayari. Ametenda. Huu ni ushindi wa Yesu.
Alafu pia nasikia kabisa ndani kuna mtu mwana
Lipa namba umesahau.
Nipa namba. Nipa namba soma.
0 0 mayoka yoka.
Sawa.
Makorokocho.
Yes, hivyo hivyo sawa. Pia nasikia ndani kwako kuna mtu mwana pepo la 5G.
Kaniona mtumishi.
Makofi, ongeza makofi. Lakini nimekuja pia naongozwa. Kuna mtu ana pepo la kutosikia ladha ya chakula muda miaka 4.
Asema niona kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Semeni leo mmeokoka, semeni mmeokoka.
Nimeokoka.
Bwana mmetoa wala mmekaribisha.
Nimeokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado usikie ladha. Sawa.
Twende kushoto, kulia.
Kulia.
Kushoto, kulia.
Kulia.
Sasa nitaanza kwa spidi ndogo, sawa? Nitaanza na mwenye pepo la, kama unajua una pepo la 4G, pita mbele.
Amekuona.
Piga makofi. Mungu anasema, Mungu anasema.
Mchungaji, hebu soma lipa namba. Lipa namba.
0 0 0 0 mwisho moja. Sasa umetuma sawa sawa.
Tayari 100,000 mchungaji. Tayari. Kwa umeletwa na Bwana.
Huyu anaitwa Kambale.
Kambale, leo atakuwa pelege. Leo atakuwa pelege.
Atakuwa kijoka.
Utakuwa kidogo kabisa. Wana Mungu ana nini 4G? Utakuwa salama kabisa. Utakuwa nini? Utakuwa salama. Tunaanza kuachilia upako.
Sawa sawa.
Baba, katika jina la Mungu, achia pepo la 4G.
Asante Yesu. Shusha hela. Hela.
Pepo la 4G.
Sasa.
Mwachie. 1, 2, fire, fire, fire. Wewe pepo wewe.
Tuombe. Makofi. Makofi. Mwisho Bwana, mwenzio kumaliza time. Sawa. Kama kunajisikia una pepo la 5G, come on.
Ameniona.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Leo atafunguliwa wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaitwa Sungura huyu.
Hayo sungura. Sasa ngoja nipige mic hapa. Sasa mtumishi, nimekaa sana Zanzibar kule.
Ah, kule.
Ya.
Kule. Sawa, twende tena.
Usitumie nguvu nyingi sana.
Sawa, twende.
Sawa.
Haya.
Baba, katika jina la Mungu mwachie pepo.
Ya,
Wewe pepo lako jina kuamuru.
Pepo la ulojo.
Au atakaoa wewe pepo.
Nakweza.
Hebu achia.
Kila kitu.
Hebu achia wewe pepo wewe.
Kila kitu.
Ale 1, ale 2, ale 3.
Haya, toka. Anitaki. Anitaki toka. Haya, toka.
Atatoka tu. Nimepata ufunuo kutoka kwa Bwana. Mtumishi wa Bwana, nimekuja na mkanda kutoka mbinguni.
Mtandao wako.
Leo atafunguliwa.
Haya.
Atafunguliwa tu.
Huyu sungura.
Usiogope, simama kinyume, usiogope mtumishi wa Bwana. Mtumishi, mbona kuamka? Usiogope, huyo ni mafunuo tu ya Bwana. Sikiza, wewe pepo la 5G.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza makofi kama unaamini atapona huyu. Ongeza makofi kama unaamini atapona. Sasa sikiza, unataka kufunguliwa? Unataka kuwa huru? Shika meza. Usiogope. Taka cha uvuli shati ya iname. Usiogope yeye.
Upako.
Yeye unasikiaje hapo? Ongeza makofi. Amefunguliwa. Kafunguliwa.
Nimepigwa.
Amepona. Sasa sikiliza.
Mkumbuke kutoa maokoto, sawa?
Miujiza haijaisha.
Mchungaji, hauna namba nyingine ya benki?
Inatosha hiyo hiyo.
Hiyo yanipa.
Inatosha hiyo hiyo.
Haya, mwamala kwingine.
Sawa sawa.
Tayari 50,000.
Sasa mtumishi wa Bwana, nataka nimalize zoezi moja. Kama unajua una pepo la kutokusikia chakula, pita mbele. Tumalize maombi.
Nipo hapa, nipo hapa.
Sawa sawa.
Nimekuja na ya Tanzania.
Sawa sawa. Okay.
Mtumishi, huyu anaitwa Kisokwe. Si unaona kichwa hiki?
Kisokwe. Leo atakuwa nyani. Leo atakuwa nyani katika jina la Mungu. Wewe usikuja muda gani usikiza chakula?
Muda mrefu sikumbuki, miaka mingi.
Miaka mingi. Unaamini utafunguliwa?
Kabisa.
Kabisa.
Haya mtumishi.
Kabisa utafunguliwa. Unaamini utafunguliwa?
Naamini kabisa.
Kaza sauti basi.
Naamini kabisa.
Sawa sawa. Tunakwenda kuachilia upako. Fire. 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 Mwachie, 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 mwachie. Mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana.
Kisokwe.
Pepo inatokea huko mgongoni. Hebu shika kwa mgongoni kwanza. Nimeona inageukia huko.
Nageukia huko.
Fire. Fire. Wewe pepo wewe. Pepo wewe. Pepo. Mwachie, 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 mwachie.
Toka, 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 toka.
Pepo ninaenda kwenye mabega, kwenye mabega. Kwenye mabega, sikiza mimi, ninaenda kwenye mabega, shika mabega.
Sawa, sawa.
Pepo mwachie.
Toka.
Mwachie mtumishi wa Bwana huyu.
Toka Kisokwe.
Mwachie mtumishi wa Bwana Kisokwe. Mwachie, mwachie, mwachie.
Toka, toka.
Mtumishi wa Bwana. Nimepata ufunuo, kashapona hata kusumbua tu. Nimekuja namba yangu 24, chupa namba 24.
Iko wapi? Iko wapi?
Chupa namba 24.
Iko kwenye begi?
Angalia huko. Hiyo hiyo mtumishi wa Bwana.
Okay. Ndio hii.
Hii namba 24.
Sasa mbona hii kama maji? Au ndo chupa yenyewe?
Wote wana maajabu.
Sawa. Hii hapa.
Ameshapona. Umesema unasikia namna gani chakula?
Muda mrefu kwa kila wali sisikii kama una ladha.
Muda mrefu.
Nakula sisikii kama una ladha. Wengine wanasema mtamu mimi hata sisikii.
Hausikii. Ushapona, hebu onja hiyo kwanza. Hebu piga elfu moja.
Hapo kwanza sikia ladha.
Unasikiaje hapo?
Ai, pesa mbona sio mkojo?
Kapona, kapona, kapona. Malizie. Malizia, malizia. Ulikuwa unasema unasikia ladha ya mkojo. Umepona. Umepona. Haya ndio maajabu ya Bwana haya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wamisha nimalize. Nimalize wamisha.
Mtumishi, fanya maajabu makubwa sana.
Wamisha. Vipi tena? Mtoto na sijibu. Toka, toka. Acha ngoja nikwambie pepo. Pepo nikwambie. Ndio mimi sio mchungaji. Ndio mimi sio mchungaji, nataka hela tu. Nakupa, nakupa.
Hebu ngoja kwanza nisikie pale kuna nini? Kuna nini?
Mtafuta hela tu.
Wewe mtafuta hela.
Na mimi hapa.
Haya, njooni wote pigeni magoti hapa.
Na mimi pia mtafuta hela tu. Nimelaa sana.
Wewe ni nabii?
Eh, nabii. Aya, sasa sio nabii bwana. Sitaki uchokozi.
Wewe ni nani?
Ni James.
Haya, leo tunaokoka. Sema leo tunaokoka.
Leo tunaokoka.
Sema leo naokoka.
Naokoka.
Haya, fumbeni macho. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Nisamehe dhambi zangu zote. Nimeokoka. Amen. Haya, mshangilie Yesu. Utapeli basi. Kuanzia leo mfuate Yesu, muache utapeli.
Amina.
Amina. Amen. Na wewe au kapepe tu, ni utapeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Tulikuwa na kichekesho kinachoonyesha namna ambavyo kuna watumishi siku hizi wengi wameibuka wanawatapeli watu, si ndio? Wanatapeli watu kwa kuwadanganya ili waweze kupata pesa, lakini yuko Yesu wa kweli ambaye anaokoa na kuponya kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe, ambaye tunataka tumfuate. Mungu awabariki sana. Amen.